Inaangusha watu chini, mame naua watu, ndio naua watu walikuwa sur place. Sweshanwe kwa wapi? Mungu wa mbinguni.
Mnamo Alhamisi, Februari 27, 2025, milipuko miwili ilisikika katika eneo la Uhuru, Bukavu, wakati wa mkutano wa hadhara ulioandaliwa na Corneille Nangaa, mratibu wa muungano wa kisiasa wa AFC M23. Tukio hilo limesababisha vifo vya watu wasiopungua 11 na kujeruhi wengine 65. Mara baada ya milipuko hiyo, hofu ilitanda miongoni mwa watu waliokuwa bado katika eneo hilo. Kiongozi wa M23, Corneille Nangaa, alikuwepo kwenye mkutano huo. Nangaa na viongozi wengine walilazimika kuondolewa jukwaani baada ya milipuko hiyo. Baada ya shambulio hilo, Nangaa aliishutumu serikali ya Kongo kwa kupanga shambulizi hilo, akidai kuwa mabomu yaliyotumika yalikuwa sawa na yale yanayotumiwa na jeshi la Burundi nchini Kongo. Hata hivyo, Rais Felix Tshisekedi alilitaja shambulizi hilo kama kitendo kibaya cha kigaidi kilichotekelezwa na jeshi la kigeni lililopo kinyume cha sheria kwenye ardhi ya Kongo, akirejelea Rwanda. Hadi sasa hakuna kundi lililodai kuhusika na shambulizi hilo na uchunguzi unaendelea ili kubaini wahusika na nia yao.
Benyewe. Wewe.